Tumeacha Ijumaa Waislamu muende msikitini, tumeacha Jumamosi wa Sabato muende msikitini, kanisani, na Jumapili Wakristo muende kanisani. Huru kabisa. Ni Jumatano. Hiyo haijafanya makusudi, kwa sababu tunatambua kero ya Watanzania, tunatambua mchango wa viongozi wa dini na usumbufu mnaopata. Kwa tumeweka vizuri. Kwa hiyo basi tujitokeze kwenda kutumia haki yetu ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi unayemtaka atakayekuletea maendeleo. Wengi watakuja, nenda kawasikilize tu. Wengi watakuja, nenda kawasikilize. Na naamini Watanzania tunajua nani ni nani, atafanya nini. Watanzania sasa hivi sio watu wa kuambiwa tunakuburuzwa. Nenda mkaandamane. Yeye mwenyewe amezungumza kwenye TV, tunamuona kwenye TV alafu haendi kwenye maandamano. Twende na utangulie. Si kiongozi anatangulia. Sio Watanzania wajuzi. Leo ni Watanzania wanatakiwa kusikia maendeleo. Na wote mmekuja hapa, mmesisitiza Watanzania twende tukasikilize nani atafanya nini. Mimi nimewadokeza haya na mengine bado yanaendelea. Tutakuja kusema. Tutapita mpaka vijijini kuwaambia tutafanya nini. Na wao tunataka waje mpaka kijijini tena kwa magari ili wapite wananchi. Kwa hiyo msisite kwenda huko. Tukiwa tunatarajia kila mmoja mgombea kusema maneno yenye maendeleo na maneno ya kuhamasisha amani, utulivu na mshikamano miongoni mwetu, maneno yanayopelekea kuhamasisha watu kufanya kazi. Nitoe wito kwa viongozi watakapopata fursa hizo kusimama mbele za watu, kuachana na maneno ya bezo, kumsema mtu tu. Yaani umejipanga wewe kuja kumsema mtu tu, dharau na maneno mengine ambayo yanavunja hata heshima. Na wakati mwingine kutengeneza matukio kipindi hiki tunaathiri maisha ya watu ili tu wewe uonee huruma. Haiwezekani. Unatengeneza tukio hapa la ajabu alafu useme fulani ndio kasema, kumbe sio aliyesema, sio aliyefanya. Haina maana. Unapoteza miundombinu, unaharibu maisha ya watu, unaleta tafurani kwenye jamii. Waambie saa 10 unakuja, uje useme, rudi. Lakini pia serikali itahakikisha kwamba kila kitu hiki, kampeni na nini zote zinaenda vizuri. Kampeni zote zitakuwa za amani na utulivu. Na uchaguzi mwaka huu utaenda kwa amani na utulivu. Tutafuatilia kuona kuwa amani inashamiri kwenye maeneo haya. Na wala sisiti kusema hatutaridhika na yeyote ambaye atasababisha kuvunjika kwa amani. Lazima tuseme, tuambizane ukweli, na tutasimamia kwamba mikutano yote itakuwa ya amani. Na ni matarajio yetu, kauli hii Watanzania ndio wanaitamani kuisikia, ya kuwa mikutano itakuwa ya amani, utulivu na itaimarisha mshikamano zaidi. Viongozi wa dini, mashehe, mababa askofu, wachungaji, mababa paroko na waumini wote, kama nilivyoeleza hapo awali, mafanikio mengi ya serikali yametokana na msimamo na ushirikiano wenu nyie viongozi wa dini. Lakini pia matukio ya namna hii ya kukutana ni chachu kubwa kabisa ya kuimarisha mshikamano na ujenzi wa taifa letu lenye upendo, utulivu, lenye tabia ya kustamiliana. Lakini hata hivyo niendelee kusisitiza kuwa majukumu ya namna hii yaendelee kuwepo katika ngazi zote kama nilivyosema awali, taifa, mkoa, wilaya mpaka kule chini. Ni muhimu sana. Hii nafasi hii inasaidia sana ya kukutana kama jukwaa kama hili, kutoa maelekezo kwa ngazi ya chini na wala wadau wanaenda kutoa maelekezo kule chini. Muhimu zaidi kwetu ni kuimarisha amani.
Na kupitia dini ndio mahali pekee amani itaanza. Ndugu viongozi wa dini, nimalize maelezo yangu kwa kuwasihi kuhusu umuhimu wa kuenzi tunu ya amani nchi hii kama ambavyo mnaendelea. Ndio msingi wetu wa kwamba kila binadamu lazima afurahie maisha yake ya uwepo wake hapa duniani na kufanya ibada zake kwa uhuru mkubwa ili kutimiza imani yako. Na sisi tunaona mnaendelea vizuri, kwa hiyo tuendelee vizuri. Sisi upande wetu wa serikali, pamoja na kutambua mchango huo na kuthamini, tutaendelea kuwapa ushirikiano. Na alipokuja hapa Baba Askofu akasisitiza kwamba tarehe 28 kuna kongamano kule Dodoma kubwa kubwa, naleta viongozi 10 10 10 na wengine, na umetaka na mawaziri waje. Nataka kuhakikisha kwamba mawaziri wote watakuja. Najua kipindi hicho watakuwa wana najua mawaziri wenzangu kipindi hicho ndio tutakuwa na tafurani huko kwa wajumbe, lakini tutakuja. Lakini tutakuja tu. Tutakuja tu. Na sasa niseme mimi binafsi nitakuja, na mwaliko huu kwa Mheshimiwa Rais kwa kweli nitamsihi aweze kuja. Na kwa kuwa kikao hiki kinafanyika Dodoma na yeye yuko Dodoma, umbali wa Chamwino mpaka Dodoma si mkubwa sana, na watu wote hao hawezi kuwaacha, hawezi. Naamini atakuja. Kwa hiyo ujumbe nitaufikisha na tutawapa mrejesho kabla siku hiyo kwa maandalizi. Kwa hiyo watu wengi watakuwepo, na mimi nimefurahi kusikia uwepo wa jambo hilo, kwa sababu majukwaa kama hilo ni muhimu sana pale ambako viongozi wa dini sasa mtasema haya hadharani. Basi naona mmenisikia sana, na mimi niseme niwashukuru tena na nitoe rai kwenu kwamba tuendelee kuwa pamoja, tuimarishe mawasiliano. Milango yetu iko wazi. Una jambo linakuwaza huko sema. Sisi tumeagiza huko wakuu wa mikoa, wilaya, lazima wafanye kazi na viongozi wa dini. Lakini na nyie pia mkiwa huko, basi ukiona mtu anakengeuka, basi mnamuita tu, bwana, pajuzi ulifanya hili kile, hapa sio chenyewe. Jambo muhimu sana. Na sauti yenu ni nzito, kubwa, ina thamani kubwa.